Kuna dawa moja kwamba mtu kama hajapata mtoto, miaka 10 imepita toka kaoa mkewe wa mwanzo, njia nyingine ya kupata mtoto aoe mke mwingine. Akioa mke mwingine, yule mke wa mwanzo kama ataridhika mumewe kuoa, basi kama Mwenyezi Mungu atamkirimu yule mke wa pili, na huyu mke wa mwanzo inakuwa dawa ya kumfungua kuzaa. Hilo sisi tumelishuhudia wakia kabisa katika familia yetu. Shafahamu eh? Dawa kubwa sana hiyo, kwamba mtu kakaa na mkewe miaka 8, 9, ishara hakuna. Wataalamu wakati mwingine husema mdudu wa huyu hana mkia, wengine wanasema miguu yake mibovu, haendi kwa spidi. Hayo yote wanayasema wataalamu wa kidunia, ni haki yao kusema na kuwaamini pia, lakini bado wasikukatishe tamaa kama wakisema hivyo kwamba wewe ndio hutapata mtoto, na kwamba ukija ukamuona mkeo anatapika ukaanza umeniendea kinyume wewe. Kwa nini? Madaktari walisema wadudu wangu hawana mkia. Mshafahamu eh? Isiwe ugomvi huo. Inawezekana hao waliowaona wao katika vyombo vyao ndio hao waliokuwa hawana mikia, lakini kuna mwingine Mwenyezi Mungu alimhifadhi, ndio huyo alioingia tumboni mwenye mkia na miguu. Mfahamu? Wanaitwaje wale? Spams. Tayib, huyo mwanadamu hizo jeuri zake alizonazo, lakini ukimwangalia huko anakotoka, aibu hata kusema mbele za watu hivyo, wallahi alazim, aibu hata kusema. Basi mwalimu, ukitaka umuone mwanadamu kumbe yuko mbende mbende, yuko mbende mbende, Mungu akutihani kwenda kukikosha kitoto kichanga kilichozaliwa kabla ya muda wake, labda kama kimezaliwa miezi 4, sawa sawa na kiguruguru tu, yani sawa sawa na vile kiguru yule karabaka sijui mnamuita yule, yani kama vile tu, kama kidudu tu fulani hivi, wallahi kijusi vile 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 mwanadamu kwa anakotokea, wallahi lazim, kasoro hana mkia tu, lakini kama kijusi vile. Kitoto kichanga kile kilichokuwa hakijazaliwa katika muda wake, ukikiona ndio unakwenda kukitengeneza. Subhanallah, nasema huyu ndo anakuja kuwa jeuri huyu na kumdharau aliyomuumba huyu. Sisi lolote si chochote, Mungu tu mwenyewe atu. Tayib, inna hadha la shay'un ajibun. Qalu, wakasema malaika, ataajabina min amri llahi, unaona ajabu kuhusiana na uwezo wa Mungu. Ataajabina min qudrati llahi wa hikmatihi, unashangaa kudura ya Mwenyezi Mungu na hikma zake. Anaendelea kusema rahmatullahi, hichi kinachotokea kwenu ni rehma za Mwenyezi Mungu. Wa barakatuhu, hichi kinachotokea kwenu ni baraka zake Mwenyezi Mungu. Alaikum, juu lenu, ahlal baiti, enyi watu wa nyumba ya Ibrahim. Hizi ni rehma tu, hizi ni baraka tu. Innahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hamidun, yeye anastahiki kushukuriwa. Hamidun, anastahiki kushukuriwa. Hamidun bimaana mahmudun, anastahiki kushukuriwa. Majidun, na yeye ni mtukufu anayestahiki kutukuzwa, anayestahiki kumajidiwa. Tayib,